Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Bismillah, kwa jina la Allah tabaraka wa taala tunaendelea na darasa ama somo letu la tatu kupitia kitabu chetu cha pili Aljuzu Thani min durusi lugha al-arabiyyah li ghairi an-natiqina biha, kupitia kitabu hichi cha durusu lugha al-arabiyyah li ghairi an-natiqina biha. Kwa wote ambao wanafuatilia darasa zetu, wanafuatilia masomo yetu, darasa ya tatu bila shaka tumeifunga, imefika mwisho. Lakini hebu tupate mukhtasar, ufupisho wa yale tuliyosoma na nukta muhimu ambazo labda tumezichukua. Katika vitu vya msingi kabisa ambavyo mtu anahitaji ufafanuzi avipate kwa hapo baadaye, tulichukua sisi tulichukua al-amat wal-qawaid wal-mufradat al-atiya, tulichukua aina tofauti tofauti na kanuni tofauti tofauti na maneno yale vocabulary moja moja, tulichukua neno moja moja kwa ujumla wake. Kwanza kabisa tulisoma kitu kinachoitwa ismu tafdhil. Tukasema ismu tafdhil ni kukompea baina ya majina mawili yenye sifa moja, kukompea ama kuoanisha majina mawili yenye sifa moja, isipokuwa tu sifa ile moja kuna kimoja kimezidi, kina ubora, kiko super zaidi kuliko kingine. Na tukasema kuna mizani maalumu kama mzani wa af'alu. Af'alu, kuna maneno katika lugha ya Kiarabu yanakuja katika mzani wa af'alu, afdalu, aqrabu, ajmalu, ahsanu. Hiyo inaitwa ismu tafdhil na haingiwi na tanwini, haingiwi na tanwini. Na tukataja pale namna hali zake zinavyokuwa. Kuna kipindi ile inakuwa ni mujarrad min al wal idafa, inakuwa haingiwi al, haingiwi al wala haingiwi na idafa, haina al wala sio mudhaf, inakuwepo tu ana akbaru minka, mimi ni mkubwa kuliko wewe. Akbaru imekuja peke yake, lakini tu haingiwi na tanwini. Tukasema pia ismu tafdhili hiyo inakuwa mudhafan ila nakira. Kuna kipindi inakuja kuwa ni mudhafan ila nakira. Kwa mfano atwalu talibin, ana akbaru talibin fi faslina, mimi ni mkubwa mno wa wanafunzi katika darasa letu. Kwa hiyo huo mzani ni mmoja af'al, lakini katika sura nyingine inakuja kwamba ni mudhaf, ismu tafdhil inakuwa ni mudhaf na kinachokuja baada yake inakuwa ni nakira. Afdalu talibin, akbaru talibin, atwalu talibin, awsa'u faslin, na kuendelea. Kadhalika hali nyingine ya tatu katika ismu tafdhil inawezekana ikawa imepambwa kwa al, ikawa muhalla bi al, kama kusema al-atwal, al-akbaru, al-a'lamu, al-a'la, al-ajmalu, ikawa inakubali kuingia al, inakubali kuingia al, inakubali kuingia al, na hasa hasa inapokuwa ipo katika hali ya naat au vinginevyo ambao si muda wake kwa sasa. Kadhalika tukaona kwamba ismu tafdhil pia inawezekana ikawa mudhafan ila maarifa, inaweza ikafanywa idhaf kwenye maarifa, yani ikafanywa idhafa kwenye maarifa, kwa maana yenyewe ikawa ni mudhaf, alafu kikaja kitu mbele yake ambacho cha maarifa ambacho ni mudhafun ilaihi, kikaja kitu mbele yake ambacho ni mudhafu ilaihi ambacho ni maarifa, hicho kitu kinawezekana. Na insha Allahul Karimul Mannan tutakuja kuona huko mbele mifano mingi kuhusiana na hiyo. Kwa sasa tusilifungue somo hili kwa upana wake tukaja kuchanganyana, tusilifungue kwa upana wake tukaja kuchanganya. Lakini pia inawezekana ismu tafdhili ikaingiwa na jar, yani baada ya ismu tafdhili ikaja jar ya harfu ya jar ikaja kama min, ana afdalu min fulan, ana akbaru min fulan, ana atwalu min fulan, ana wa anta akbaru minni wa ana akbaru minka, anta talibun akbaru min talibin, anta talibun asgharu min kadhalika. Unaweza ukafanya hivyo. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini pia ismu tafdhil inaweza ikawa ni mufrad mudhakkar daiman, sio inaweza bali inatakiwa mufrad mudhakkar daiman, an yakuna mufrada mudhakkaran daiman. Na pia inaweza ikaandamiwa na min kwa lafidhi pale.
Au mini ikawa ni takdiri ikakadiriwa pale, inawezekana pia, inawezekana katika sura hiyo pia, kama kusema majiu min kama kusema anta akbaru minni wa aqwa, anta akbaru minni wa aqwa, kwa maana wa aqwa minni, wa aqwa minni, aqwa minni. Tayib. Nukta nyingine tulisoma ni al-adadu al-murakkab ma'a al-ma'dud al-mudhakkar. Hii haina haja ya kurefusha sana. Al-adadu al-murakkab ma'a al-ma'dud al-mudhakkari, tukasoma idadi iliyopandanishwa, idadi iliyopandana pamoja inapokuwa na kitu ambacho kilikuhesabiwa kina sifa ya kiume. Kama hiyo tumeona 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Hii ni idadi ambayo huhesabiwa vitu vyenye sifa ya kiume au wenye sifa ya kiume. Ama ya kike biidhnillahi alkarim almannan, nayo inakuwa hivyo hivyo, lakini kifungu cha pili ndio kinatiwa ta marbuta, nayo hii itakuwa darasa yake rasmi inshallah, itakuja hapo muda si mrefu. Pia tukaona kuna kitu kinaitwa al-adadu tartibi, idadi ya kimpangilio: al-awwal, al-thani, al-thalith, al-rabi, al-khamis, al-sadis, al-sabi, al-thamin, al-tasi, al-ashir. Hii ni tofauti na kusema al-wahid, wahid, ithnani, thalatha, arba'a, khamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara. Ni tofauti. Idadi hii inakuwa ni kwa ajili ya kuhesabu kimoja kimoja, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Tofauti na hesabu ya jumla kwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hapana. Kwa hiyo hii inaitwa al-adadu tartibiyu. Hii idadi hii al-awwal, al-thani, al-thalith, al-rabi', hii ni al-adadu tartibiyu. Alhadithu thani, hadithi ya pili, sio alhadithu thnani, si sawa. Alhadithu thalatha utakosea. Alhadithu athalith, alhadithu thalith, lazima uwe namna hiyo uweze kuhesabu. Lakini pia tukasoma kitu kingine kinachoitwa lakinna, pia tukasoma kaanna. Hivi vyote ni katika akhawatu inna, na maelezo yake biidhnillah tumeyatoa. Nayo nafanya kazi ya inna, inaingia kwenye mubtada na khabar. Nikiingia kwenye mubtada, ile mubtada inakuwa ni ismu lakinna au inakuwa ismu kaanna. Ile khabari ya mubtada inakuwa khabaru inna au khabaru kaanna au khabaru lakinna. Kwa hiyo hivyo pia uzingatie. Pia tukasoma nukta alaysa kadhalik. Alaysa kadhalik, ukiulizwa swali hilo jawabu lake linakuja kwa bala, kama tulivyosoma. Ukiulizwa swali la alaysa kadhalika ya akhi alkarim, utasema bala. Bala, jana nilikuona sehemu fulani, jana raaituka amsi makanan muayyanan, makanan fulaniyan, nimekuona sehemu fulani wewe jana. Na kweli umemuona kweli, unamthibitishia kwamba nimekuona, alafu unamuuliza swali alaysa kadhalik, si hivyo? Yeye anatakiwa ajibu bala, bala, bala. Tayib. Kadhalika ayuhuma, tukaona hii ayuhuma inakuja baina ya vitu viwili, unataka ujue kimoja wao ni kipi katika ubora, katika kuhudhuria, katika kufika, katika kuondoka, katika kusafiri, vyote vinavyokuja baada ya hapo. Ayuhuma akbaru, yupi kati yao ni mkubwa? Ayuhuma asgharu, ayuhuma musafirun, yupi kati yao amesafiri? Ayuhuma hadhir, yupi kati yao mwenye kuhudhuria? Ayuhuma mudarris, yupi kati yao ni mwalimu? Ayuhuma talibun, yupi kati yao ni mwanafunzi? Ayuhuma, na kuendelea. Kadhalika kitu kingine ambacho tumekisoma, kuna kitu alalam katika mfradati moja moja, maneno mapya tuliyopata. Kuna alalam, maana dunia ama ulimwengu. Kuna alfariq kwa fatha ya lam, alalam sio alalim. Alalim ni mwenye elimu. Alalam kwa fatha ya lam itakuwa ni kwa maana ya ulimwengu au dunia, lakini alalim kwa kasra ya lam itakuwa kwa maana ya mwenye elimu. Alfariq maana yake kundi, alfariq maana yake team, kundi. Na fil manam maana yake katika kulala, ndoto, katika ndoto. Laibun, mwenye kucheza, mchezaji. Almahja'u, sehemu ya kulala, kama ni bweni, sehemu ya kulala wanafunzi. Kwa hiyo haya ndio ambayo nikusudia niyatoe kwa ufupi yale ambayo tumeyasoma kwenye darasa yetu. Barakallahu fikum. Allah awawezeshe, Allah awape umakinifu, Allah awape ufahamu katika kuyafuatilia haya na kuyaelewa kwa malengo mazuri na kuweza kukiingia kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia ufahamu wa wema waliotangulia. Tuko pamoja, tusubiri darasa ya 4 insha Allah, tuwe sote pamoja. Allah wabariki.